Tukiangazia masuala mengine, hisia mseto zimetolewa na Wakenya katika sehemu mbalimbali baada ya serikali ya Jubilee kutoa manifesto yake hapo jana. Hizi hapa baadhi ya kauli za Wakenya.
You can see what Jubilee was telling us yesterday. It is a permanently lie because we have given them 4 years to do those things. They have not given them those things. So we are waiting for our own party leader to give us their manifesto today, that is NASA. And mostly what we would like to them to say, one is about security. We can see Al-Shabaab killing people every day and night. And I did not see anything to do with security yesterday. I saw security, food security, which of course food security is no longer there. And the unga price is no longer, the unga price is 90 and we cannot get that unga. We need to queue at the supermarket to wait for unga for 30 minutes to come. It comes, some go without getting it. So that food security is no longer there. Another thing is this health security. As at now, the nurses are on strike. I don't know how they want to manage this strike, and I don't know how they will manage this health security. So what I can say is that it was just a propaganda to get them some 5 more years, and I don't think that if we give NASA the same 5 years or 4 years that Jubilee has taken, they'll do more about this food security, health security, and security at large.
They did not even complete whatever they assured Kenyans. So yesterday they were supposed to tell Kenyans that all these things that we promise you, if you give us power, we are going to do them. We have done them and we have reached to this level. For sure, they have not done so. The manifesto of the NASA is very, I'm seeing that there is going to be a light than that one of the Jubilee. Secondly, Raila Odinga and his team are saying that they are going to empower youths. Believe me right, Raila is going to do that because there is no anyone, even a single day, that he has promised and failed. All Kenya, I'm encouraging to back, support the NASA because there is where there is life.
There's nothing to talk about much about the manifesto that was aired live yesterday, because after all, they promised people, they promised young people a lot of jobs. But on that, we have seen so many companies are closed in Kenya. For example, Eveready, Mumias Sugar Company, Chemelil, Kicomi, and the rest. That was where they could create jobs, and they have done nothing about creation of jobs. Now, you can look at things like corruption. Uhuru failed, and he said that he cannot fight corruption. He admitted before the people that he cannot fight corruption. And that one we have seen, because if the institutions that are supposed to be helping him to fight corruption are toothless, and he has powers to strengthen them, he cannot do that.
Jubilee wakati waliingia walisema ya kwamba watatengeneza nafasi za kazi kwa vijana. Walisema mahali imeandikwa kazi hakuna, itaandikwa kazi ipo. Hatukuona. Walisema watatoa primary education free, hatujaona. Walisema bei ya vyakula itarudi chini, hakuna. Walisema watalipa madaktari na walimu, hakuna. Walisema ya kwamba watatengeneza maisha ya Mkenya wa kawaida iwe juu, lakini hakuna. Kwa hivyo yale ambayo walitoa, sisi tunaona ya kwamba ni uongo mtupu.
Na kwa upande wa hiyo manifesto ambayo iliyolaunchiwa na president wetu, nimeichukulia ikiwa ni ya maanani, inashughulikia shida ya mwananchi juu kila katika ile sehemu zozote alitanja, ninaona mahitaji ya kila mwananchi imetajwa.
Kuhusu manifesto ya jana ya Jubilee, hawa watu wamefanya kazi kikweli. So yale mambo walizungumzia yako na maana na ni vyema sisi kama wananchi tufuatilie na ili tuwape muhula wa pili waweze kufanya kazi zaidi.
Na hiyo manifesto vile niliona hiyo iko na manufaa mingi kwa mtu mwananchi wa kawaida, na mi naona wakitimiza hiyo italeta hii nchi juu kabisa, na yenyewe kwangu ilikuwa mzuri na naonelea ikiwa implemented vile iko itatusaidia na itasaidia hii nchi.
We are happy about the manifesto ya Jubilee because we hope what I implement this time.
Kila kitu has its own time. So hawaku implement fully the 4 years because Uhuru had and Ruto had few problems there and there. So we hope to give them a chance. Kwa sababu hata wewe mwenyewe hata kwako nyumbani haufanyagi vitu zote once. You plan but zinaenda na time.
Hiyo manifesto ambayo walitoa hiyo miaka ilikuwa ya 2013 wangekuwa wameimplement, lakini sasa vile hizo hizo kwa manifesto hata ukiona kuna zingine ambayo wakufanya, sababu nini, ile ya kwanza alikuwa amesema shule watapeleka hizi ma laptops, hiyo ilifail, na tumeona hii manifesto mingi sana ambayo ilikuwa pale wajaimplementiwa. Ingine ilikuwa imesemewa kama mambo hii ya kujenga ma stadiums kwa kila sijui kila kaunti wataweka ma stadium, hiyo hatujaona. Kwa hivyo mimi naona kwa hiyo manifesto ambayo walinini pale, hata wangetoa manifesto zingine, wange implement zile ambayo walifanya ile ya miaka ilikuwa 2013.
Manifesto hiyo ni ya ukora, kwa sababu ukiangalia hii nchi raia wanazidi kuumia na hawa ndio wanakula pesa mingi kuliko mdogo. Sasa hata hizo vitu walikuwa wana lodge ni maneno zingine za ukora ya kudanganya a common man, ile mwenye anakaa kwa mitaa, kwa sababu sisi yenyewe tunaumia, raia wanaumia, wanaumia. Hakuna chochote wanaweza kuambia watu. Kama wana kampeni, wa kampeni kwa njia ingine inatakikana, wawache kudanganya raia.
Yaani nimeona serikali ambayo imetufanyia jambo la muhimu. Mimi mwenyewe singekuwa na njia ya kukuwa na stima, lakini saa hii kwangu ukienda nina stima. Kwa hivyo naona manifesto hiyo ni sawa. Watu ambaye wazee, naona wazee tuko naye wa miaka 60, 70 wanapata pesa. Kwa hivyo kwa upande wangu nasema naona manifesto ni sawa, iko sawa.
Enyewe serikali imejaribu sana kabisa, wamefanya kazi mzuri kabisa, sababu wakati nilipokuwa nikisikia mjadala yao niliona kama kijana mmoja anajiita Olo. Huyo kijana ni mdogo na amepata kazi through hii serikali ya Uhuru, through manifesto yao amepata kazi. Sasa mimi na support hiyo serikali venye imefanya, na nataka tuwapatie ingine 5 wamalize kazi.
Mi sioni kaa ita work cause bado 2013 si tuliwapea kiti, vile tuliwapea bado kuna vitu mingi zija happen. Kama si mayouths tuna hustle, tunatafuta job. Walisema job zitakuwa, lakini hakuna job tunapata. Alafu mambo na kwanza kuna tribalism mob, ukienda lazima utoe do ndio upate job. Sasa mtu mwenye hana do hapati job. So mi sijaiunga mkono.
Hii manifesto ya jana sio mbaya, Uhuru anafanya kazi, lakini upande ingine kuna mahali hatuonwi kama kitu kama sports. Mi ni mtu wa sports na mi ni coach wa boxing pale chini Kivumbini. Hapo hakuna kitu tunasaidiwa naye. Mimi ndio najitolea tu kufunza vijana na tactics zangu zile nilipata.
Wako ambitious sana na wangalikuwa wanatenda yale wanasema watafanya, Kenya would have been truly, truly transformed. Lakini kunena wananena na wananena kwa sauti nyingi na kwa njia tofauti. Wakenya wenyewe wataona na waangalie, wajiulize kulingana na ile ambao walituambia watafanya mwaka 2013 na yale wamefanya. Inawezekana kweli kwamba yale manifesto wametoa wataitekeleza kweli? Mimi nadhani ni kama ile ya kwanza ya Jubilee ya kwanza, na ni maneno tu na kizungu mingi sana humo ndani, lakini sio kitu ambacho mimi sina imani kwamba itatekelezwa. Haiwezi kutekelezwa kwa sababu ninavyoona.
I'm sorry, but when it comes to manifestos, it's just like a love letter being written to a girl, but on marriage, it is a different story. So ukiziangalia hizi manifesto zote zinafanana. Hata ukiangalia ya ODM, ya NASA na ya Jubilee, zote zinafanana. What is important is who is going to implement it and the spirit behind that manifesto. And to me, the persons behind the manifesto is what makes a difference about a manifesto. Otherwise, it's just a common love letter.
Wale ambao wanatarajia utalii kama umefufuka, wanakula kutokana na mfuko wangu. Sasa mimi hata wakilaunch manifesto 10 siwezi ziunga mkono mimi kama mimi, kwa sababu ile tabu ninayopata mimi peke yangu na ile bogi ninayovuta, tukihesabiwa watu kama mimi 100, tutapata kuna watu zaidi ya milioni 2 tunaumia. Na si kuumia kwa sababu hatutaki, watu wanataka Watu wana nia ya kufanya, lakini wale wenye kutufanya tufanye hawana imani na sisi, kwa sababu hawapiganii kiwango cha kuwa watu wenue, wanajipigania wao, wanajipigia debe wao wenyewe. Kila siku mtu anasema nimefanya nusu, nimpatieni nikamalize nusu.
Ni maridadi kabisa, hata mimi nilifurahia na hiyo manifesto yake, lakini mwenye haki, mwenye kutenda mpe haki yake, na kama ni hao wapinzani pia wote walikuwa ndani ya hiyo hiyo serikali.